Uliniaga unaenda shamba kumuona mjomba, na tayari safari ulikuwa umeshaianza. Sasa nashangaa kuona umerudi kwa haraka kiasi hicho. Alafu na yule binti vipi?
Ni kweli my sweet, kama nilivyokuwa nimekueleza, lakini imetokea kama dharura tu. Nikaona ni jambo la busara mimi kumsaidia yule binti, kwa sababu kwa mazingira niliyomkuta hapakuwepo mtu mwingine yote wa kumsaidia zaidi yangu.
Lakini mpenzi wangu Victor, unawezaje kumsaidia msichana ambaye humfahamu? Huifahamu familia yake, wala hujui ni wapi anapotokea. Hivi imetokea amekufa, japo watuombee iwe hivyo, unafikiri hapa itakuwaje?
Joyce, mimi ni binadamu. Kwani kuna tatizo gani mimi kumsaidia binadamu mwenzangu? Ha? Na kuhusu swala la familia yake, amefanya nini, kapatwa na nini mpaka kufikia pale, hayo atatuambia mwenyewe akishapata fahamu. Sisi cha msingi ni kumsaidia arudi kwenye afya yake ambayo ni bora. Hayo mengine yatafuata, mpenzi wangu.
Sawa, baadaye tunaweza kuonana, maana wagonjwa wengi wamesharuhusiwa, wamebaki wachache tu.
Yes.
Bye bye.
Umefanya jambo la kibinadamu sana mwanangu. Hata marehemu baba yako alikuwa na moyo huo huo. Sasa daktari anasema anasumbuliwa na nini?
Bado anaendelea na vipimo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tu majibu ya daktari ndio tutajua anasumbuliwa na nini.
Haya, sawa. Lakini mimi leo hapa ndani sikupika, nilijua hautarudi.
Wala usijali mama yangu. Mimi niko ndani.
Haya.
Oh, my Victor huyo. Karibu. Karibu kiti.
Vipi? Kazi zinaendaje?
Nashukuru Mungu. Naendelea vizuri. Naona umekuja kumuona mgonjwa wetu.
Yes, lakini sijaja peke yangu. Nimekuja na mama.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema? Mwambie aingie ndani. Mama, karibu.
Asante Dr. Joyce. Pole na majukumu.
Asante mama, ndo wajibu wetu. Shikamoo.
Marahaba.
Bila shaka naona umekuja kumuona mgonjwa wetu.
Ndiyo, na sijui anaendeleaje.
Jambo la kushukuru, mgonjwa anaendelea vizuri na tayari fahamu zake zimesharejea.
Kweli? Kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Sasa anasumbuliwa na nini kwani?
Vipimo vinaonyesha ameumia sana kwenye ubongo. Inavyoonekana alijipigiza kwenye kitu kizito, hali iliyopelekea kutikisika kwa ubongo na kuweza kupoteza fahamu na kumbukumbu. Lakini pia hataweza kuongea. Ila matatizo kama haya huwa yanatokea mara kwa mara kwa wagonjwa wenye matatizo ya ubongo. Lakini wengine wakipona wanakumbwa na ukichaa ama kutokusikia, huwa ni matatizo ya kawaida tu sana.
Sasa itamchukua muda gani kurudi katika hali yake ya kawaida? Au atakuwa hivyo hivyo mpaka maisha yake yote?
Kuna wengine wanakuwa hivyo hivyo katika maisha yao yote, na kuna wengine huwa wanarejea katika hali yao ya kawaida, ila huwa inatumia muda mrefu sana.
Muda mrefu kama mwaka mmoja hivi, si ndio?
Mama, mwaka mmoja tu inaweza kuchukua miaka 5 hata 10.
Eh?
Lakini ingekuwa ni rahisi kama kuna mtu ambaye anamfahamu. Angeweza kujua chakula alichokuwa anapendelea kula, Michezo aliyokuwa anapendelea kucheza ama kuiona, ama sehemu aliyokuwa anapendelea kukaa, ingekuwa ni rahisi sana kumsaidia kurejesha kumbukumbu zake.
Mtihani.
Kubwa.
Sasa tunaweza tukamuona.
Kwa kuwa muda umeisha, nitawapa muda mchache sana wa kwenda kumwangalia kwa kuwa ni mgonjwa wetu sote.
Anaonekana anaendelea vizuri, maana leo hata tabasamu kidogo linaonekana.
Binti, huyu ndo alokuleta hapa hospitali na huyu hapa ni mama yake mzazi.
Sasa dokta, anatakiwa ale vyakula vya aina gani kwa sasa?
Kuhusu vyakula wala hata usijali, anakula chakula chochote tu isipokuwa vitu vyenye asili ya maji maji kama matunda na juisi anatakiwa apate kwa wingi.
Basi sawa, hilo halina shida. Sasa mi naona tukuache uendelee na majukumu.
Sawa mama, haina shida.
Yes. Sawa mama.
Kwa hiyo mpenzi,
Vipi tena?
si nikutumia message kwamba leo tuonane.
Oh. Usijali. Acha kwanza nitoke na bi mkubwa alafu nitakupigia simu.
Haya.
Sawa.
Okay, bye bye.
Okay, poa.
Sweet, huyu ni rafiki yangu anaitwa Johnson. Nimesoma naye chuo kimoja. Ni zaidi ya rafiki. Johnson, huyu ni mchumba wangu anaitwa Victor na ndiye mume wangu mtarajiwa.
Mimi niseme tu nimefurahi kukufahamu na jisikie huru, jisikie amani kabisa.
Niliona ni vyema kuja kuungana naye jioni hii kwa sababu sio mkaaji sana hapa Tabora. Ameleta biashara, akisambaza biashara zake zitakapoisha ataondoka hapa Tabora, hatakuwepo tena.
Mimi na imani hakuna tatizo. Madamu mgeni amepata wenyeji wake, naona hakuna shida kabisa, au sio?
Mimi nashukuru sana. Maana unapokutana na mtu ambaye ushawahi kukutana muda mrefu kimaisha unafurahi sana. Pia niwape hongera kwa hatua mliofikia ya kuitwa wachumba, si ndio? Hongereni sana.
Kula kula kula. Yaani bwana huyu ulaji wake ni hivyo hivyo taratibu taratibu, yani
Huyu mimi toka namfahamu ndio ulaji wake huu. Mimi najua kwa sababu upo naye sasa hivi umembadilisha. Kumbe bado anakula hivi hivi.
Johnson, jina lako nimelimaki tu dakika mbili hizi. Kula vikisha unaagiza tena, vikisha unaagiza tena. Usione mimi nakula sahani moja na baby hapa, nisha kula huko nikotoka huko. We kula bwana.
Hata usijali, usijali.
Mama, mgonjwa wetu leo amechangamka, sio kama jana.
Ndiyo, leo naona hali yake si mbaya sana. Kwani umeshaonana na daktari?
Ndio, na amesema kuwa leo tunaweza kuondoka na mgonjwa wetu.
Oh, leo ameruhusiwa vizuri, maana safari za hospitali kila siku inachosha. Vipi, umeshalipia bili au ndo mambo ya?
Kuhusu bili mama, hilo hata usiwe na wasiwasi. Atakata huko moja kwa moja. Si unajua tena mambo ya bima.
Okay, sawa. Lakini mi nilikuwa na wazo, kwa nini tusipitie polisi? Maana kukaa na mtu kienyeji tu tumfahamu kwao na nini itatuletea shida baadaye.
Ni sawa mama, lakini mimi naona kama polisi usumbufu sana. Madam kwamba afya yake iko vizuri, mimi naona twende tukaishi naye tu.
Sawa, kwa kuwa umeona hivyo, mi sina neno.
Sawa. Ngoja tumsubiri daktari aje atupe maelekezo kuhusu mgonjwa wetu, kwa sababu leo inatakiwa niondoke mapema.
Nina kikao na wafanyabiashara wa madini.
Jamani, samahani kwa kuchelewa. Maana kuna mgonjwa alikuwa kaletwa yuko serious, nilikuwa nampa huduma ya kwanza. Ila nimeleta kadi, mtamchukulia mgonjwa wetu dawa hapo dirishani. Mimi niwatakia safari njema, ngoja mimi niendelee kumtibu mgonjwa.
Asante.
Haya, asante dokta.
Zinaonekana dawa nyingi kidogo.
Ndio itabidi tu azitumie kwa uangalifu, atafanyaje? Hamna jinsi. Kwa hiyo tunaweza kuondoka.
Yes, naweza kuondoka.
Taratibu. Taratibu. Pole.
Binti, karibu.
Karibu binti nyumbani eh?
Karibu hapa. Karibu keti. Binti, sisi tumekokota kando ya barabara ukiwa na hali mbaya sana, na baada ya kukusaidia kukupeleka hospitali tukagundua kuwa ulipata maumivu kwenye kichwa kabla ya kupoteza fahamu. Lakini pamoja na hayo yote, unaweza ukatuambia ulipatwa na nini, unakotokea ni wapi na unaitwa nani? Tuambie chochote kile. Tuko hapa kukusikiliza na tutakusaidia pia. Binti, naomba nikupe jina. Sijui uko tayari. Kuanzia leo utaitwa Jeni na utaishi na sisi hapa nyumbani na utakuwa mmoja wa wanafamilia yetu. Sawa Jeni?
Kwa nini umeamua kumchagulia jina hilo la Jeni?
Mama, kwa sababu ni jina la marehemu bibi yangu.
Naye na bibi yako ulivyokuwa unampenda, yaani angelikuwa bado yuko hai, ingekuwa kila siku shamba.
Ni kweli mama, nilikuwa nampenda sana marehemu bibi. Jeni.
Haya, mpeleke chumba cha wageni akapumzike.
Sawa.
Binti, mfate kaka yako akakuonyeshe chumba chako upumzike, sawa eh? Haya.
Basi basi.
Wewe hunywi? Jeni, siwezi kuwa nakunywa chai mimi huku wewe unaniangalia. Hebu chukua hii kunywa wewe sasa. Kunywa wewe hiyo. Haya, kaete kikombe nikuwekee chai yako na wewe. Kaete kikombe kingine nikuwekee chai unywe. Haya, kunywa. Yes boss. Ya, nakuja sasa hivi. Sawa boss. Nawahi kazini baadaye kidogo. We Jeni.
Haina shida, madamu umefika, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya mama, shikamoo. Maana nimefika nimeanza kuongea mengine kabla ya kukusalimia.
Hata usijali mwanangu, marahaba za kwako.
Nzuri tu za hapa.
Za hapa si nzuri sana. Kama alivyokuambia Victor, yule mgonjwa wetu.
Nimeongea na Victor, ameniambia tu nije nyumbani, lakini hakuniambia kama kuna tatizo.
Joyce, issue ni kwamba mimi nahisi Jeni atakuwa na tatizo ambalo linamsumbua. Kwa sababu tangu atoke hospitali hii hali haijawahi kumtokea kabisa. Leo ndo nashangaa. Niko hapa na brush viatu. Amekuja hapo kaanza kupiga makelele huku anaziba masikio na vidole vyake. Hicho ndio kilichonipa taharuki. Laiti kama ungelikuwepo. Ilikuwa ni hali ya ajabu sana.
Alionyesha hali yoyote ya kuchanganyikiwa ama kuna hali gani ambayo ilitokea baada ya hilo tukio?
Mimi nilimdadisi lakini hakuweza kusema chochote kile, alibaki anapiga makelele tu.
Nahisi atakuwa anahitaji kurudisha kumbukumbu zake.
Joyce, kwa situation ile arudishe kumbukumbu? Wewe hukuwepo, alikuwa anapiga makelele kiasi kwamba kama mtu yuko ndani ana pressure anaweza akafa kabisa.
Ndiyo Victor. Mgonjwa mwenye matatizo kama ya Jeni anapotaka kurejea katika hali yake ya kawaida huwa kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza. Na kuna dalili pia ambazo zinaonekana kama hivyo alivyoonyesha yeye: kupiga makelele, kuumwa kichwa mara kwa mara, kutokwa machozi yasiyokuwa na sababu, Kukataa kula na kujitenga mbali na wenzie. Hizo zote ni changamoto zinazojitokeza baada ya kutoka katika hali ya kutokujitambua na kuja katika hali yake ya kawaida.
Sasa mtu kama huyo unamfanyaje anapokuwa katika hali kama hiyo?
Yaani hapo mama, cha kumsaidia ni kujitahidi tu kuwa karibu naye kwa ajili ya kuweza kugundua baadhi ya vitu. Maana unatakiwa kugundua mengi zaidi ya hayo. Kuna vitu ambavyo anavipendelea na kuna vitu ambavyo havipendelei.
Basi sawa, sisi tutajitahidi kuwa karibu yake.
Naona saizi atakuwa katulia kidogo, ngoja nimwite ujaribu kumuona kwa sababu wewe ndio daktari wake, unaweza ukagundua kingine zaidi.
Wala hata msiwe na hofu. Na vile kwa kuwa kalala, kapata muda wa kupumzika, kuna vitu ambavyo vitakaa sawa. Tofauti na angekaa katika hali hiyo kwa muda mrefu, zingeweza kujitokeza changamoto zingine. Ila tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya kumpa huduma.
Mukula, hii unaijua hii? Hii inaitwa laptop. Sawa? Taratibu taratibu takufundisha mpaka utajua.
Nilikuwa nakutafuta chumbani kwako, kumbe upo huku.
Ndio mama, nipo naye huku. Na leo anaonekana na furaha sana kuliko siku zingine.
Unajua, tangu kuja kwa huyu binti Jeni, hata mimi nimekuwa nafarijika sana. Hapo mwanzo sikuweza kuishi na mtu asiyesikia wala kuongea, lakini kwa sasa naweza kuishi naye, pia kujua nini anataka na nini hapendi. Kwa hivyo naweza kuishi na mtu wa aina yoyote, asiyesikia kabisa na asiyeongea pia.
Ni kweli mama, hata mimi napokuwa nimeenda kazini nakuwa najua huku nyumbani mama na Jeni wote wapo. Inamaanisha mnakuwa mmebaki wawili. Sio kama zamani ilikuwa nikienda mimi kazini unakuwa huku umebaki peke yako. Kwa hiyo ulikuwa mpweke sana.
Kweli mwanangu.
Nini? Mbona sikuelewi?
Mama, ni Joyce huyu huyu au mimi naota eh?
Joyce kafanya nini? Hebu nieleze basi nipate kujua.
Mama, Joyce wakunisaliti mimi.
Kakusaliti? Haiwezekani. Joyce huyu ninayemjua mimi au
Joyce wa kutembea na Johnson. Kanitambulisha kuwa ni rafiki yake, leo yeye kutembea naye. Hebu niangalie mama vizuri. Niangalie mwanao na mapungufu gani?
Basi naomba uwe mtulivu na utulize akili yako. Mungu atakuletea aliye mbora kwa ajili yako. Sawa mwanangu?
Sawa mama, lakini nilimpenda sana Joyce.
Naelewa. Naelewa hisia zako juu ya Joyce mwanangu.
Utendaji kazi wa Victor sasa hivi siuelewi kabisa, sio kama alivyokuwa mwanzo. Hivi ana shida gani rafiki yako?
Ni kweli bosi, hata mimi nashindwa kumwelewa. Sijui ni kipi ambacho kimemsonga katika fikra yake.
Marekani, yule ni jamaa yako wa karibu sana. Hebu jaribu kukaa naye umwelekeze, asilete mawazo ya nyumbani kwake akaleta huko ofisini. Akija hapo ofisini ni kufanya kazi tu.
Ni kweli bosi, nitajaribu kukaa naye na nijue ni kipi kilichomsonga katika fikra yake.
Basi sawa.
Samahani bosi, nilikuwa nauliza kuhusu ile faili, sijui umekwisha lipitia.
Ah, lile la watu wa Mpanda.
Ndio bosi.
Ah, okay. Tayari nishalipitia.
Haina shida bosi.
Ah.
Wewe Jeni wewe. Sasa wewe unapeleka wapi pombe yangu wewe? Unatolea starehe yangu. Rudisha bwana. Joy. Joy. Joy my dear, Joy. Joy, unanisaliti kwa sababu ya Johnson. Joy, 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 Joy hata au mimi sio mzuri. Eh? Au mimi sina kazi nzuri. Au hela hakuna sina. Au mimi sio mwanaume. Joy, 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 why Joy? Mimi sio mwanaume mimi. Eh? Joy, Joy, Joy. Mimi Joy, kwa sababu ya Johnson unanisaliti. Unanisaliti Joy. Unakosa huruma kabisa. Unakosa hata Joy, Joy, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Victor, kazi niliyokupa umefanya tofauti na jinsi nilivyokupa. Eh? Mathalani ningempelekea bosi, kazi ilikuwa hakuna. Victor, why? Mbona sielewi? Mbona unaonekana kama hauko sawa kabisa kifikra na nafsi yako?
Mimi niko sawa.
Hapana, si kweli. Kuna kitu ambacho kimekusonga katika nafsi yako na unashindwa kuwa muwazi.
Mimi sina tatizo lolote, niko sawa, lakini ni kweli kazi sijaifanya vizuri. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya kidogo, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Hayo mambo yasikupelekee sana kufikiria mambo yasiyokuwa na msingi ukashindwa kumaliza kazi. Inakuwa sio vema zaidi. Unapokuwa kwenye kazi, jaribu kufuatilia kazi. Achana na mambo ya fikra. Una uwezo wa kutuambia kwamba ni kipi ambacho kimekusonga katika nafsi yako, tukaweza kulitatua. Victor,
Mimi niko sawa. Nikuombe tu kitu kimoja, niache nipitie hii kazi kwa umakini, alafu tumpelekee bosi.
mimi nakufahamu kwa muda mrefu sana na tulikuwa tukishirikiana katika kazi. Jinsi muono tuliokuwa tunashirikiana zamani na sasa naona tofauti. Hata kazi unapopewa, mathalani kama bosi sasa hivi ameanza kuniuliza, anaambia vipi, mbona sioni mwelekeo wa mwenzio vipi? Kazi zinakwenda tofauti Victor, na jinsi inavyotakiwa.
Mimi sina tatizo lolote, naomba unipe muda nipitie hii kazi kwa umakini, then tujue kuichukua mpelekee bosi mwenyewe.
Haina shaka Victor, ila jaribu kutafuta muda nieleze kipi kinachokusibu katika nafsi yako. Take it. Victor, Unapoteza muda wako mwingi kwa kuwa unamfikiria mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye yupo tu, na hivyo ni vitu vya kupita. Ukawa unajua wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Angalia Victor, hebu ukawa unafikiria Joyce yule kitu gani? Unapomuona kule, ina maana kwamba kampenda yule mwenzie. Wewe yupo ambaye umpendaye bado hajazaliwa. Ikifikia wakati Victor, naye kwako atatokea. Endapo unakwenda kwa waganga, wanawake unakuta wanatafuta sisi, wanatutafuta sisi wanaume. Sisi wanaume tunapokwenda kwa waganga tunatafuta pesa Victor. Hebu achana kumfikiria mwanamke. Fikiria masuala ya pesa. Fikiria maisha ya mbele. Fikiria kipi unachotaka kukifanya. Waza kazi, waza ofisi. Hebu achana naye.
Hakuna kitu kinachouma duniani kama mapenzi. Mapenzi yanauma kaka. Mapenzi yanaumiza. Na sidhani kama nitamsahau Joyce mapema. Sidhani.
Joyce, Joyce, Joyce kitu gani? Elewa, sisi wanaume kama wanaume, sisi ndio wenyewe. Lakini utakapokaa unamfikiria Joyce, haina maana yoyote na haina budi wewe kukaa unamfikiria. Yule na mwenzake nimekwambia anampenda. Wale mapenzi hawajaanza leo, wameanza toka zamani. Kumbuka mlipokuwa mmekaa kule, mnakula chakula, sijui wapi, mnafanya nini. Wale kulikuwa kuna signal zao wanazopeana pale. Ulikuwa ufahamu Victor. Lakini leo hii umekaa ndani unalia, una stress nyingi, haina maana yoyote. Hebu fikiria ni kipi cha kufanya. Waza kazi, ondoa stress, fikiria mambo mengine, umeona? Alafu mambo yataenda. Kipi kilichokosekana? Angalia nyumbani mambo mazuri. Kama hivi kwa wewe na bi mkubwa nyumbani hapa, maisha yanaendelea. Acha kumfikiria Joyce kabisa.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Nitafanyia kazi ushauri wako.
Okay, nakutakia siku njema.
Mimi hata sikusindikizi bro.
Haina shida. Utaniagia huko ndani kwa mama.
Umepika nini?
Nyama, nyama, nyama. Je, leo nataka nikutoe out. Twende sehemu nzuri sana. Au unaonaje? Fresh. Jane, na kufananisha na malaika aliyeshushwa kutoka kwenye sayari ya Musa na kuja kuishi duniani. Na kuahidi nitakupenda, nitakuheshimu na kukujali pia. Huwa napenda sana kuimba huu wimbo wa Adele. Hello, it's me. I was wondering after all that's who used to be when we were younger and free. I have the time supposed to hear, but down much you hearing. Hello, can you hear me? It's so typical to me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you were. Hello boss. Ndio, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Arusha? Lakini bosi, kwa nini asiende hata Marekani au Jumbe? Eh? Kwa sababu Mbeya nilienda mimi, Kigoma nikaenda mimi, eh? Na sasa Arusha tena? Ah. Sawa, inatakiwa niende Arusha haraka iwezekanavyo. Cha kufanya, naenda kwenye kabati langu kwa pale chini, kachukue nguo zangu baadhi, uniweke kwenye ile begi langu jeusi. Sawa? Mama.
Kwa baba, serious leo unaondoka?
Ndio mama, na isitoshe niko nje ya muda sana, kwa sina budi leo kuondoka.
Haya, utarudi lini?
Nadhani kama mwezi mmoja na nusu hivi nitakuwa nisharudi.
Na mdogo wako Eric naye kapiga simu. Kasema kama siku mbili tatu hivi atakuwa yuko hapa. Yaani akikuta haupo jamani, atahuzunika.
Mama, ni jambo ambalo liko juu ya uwezo wangu, kwa hiyo inanibidi tu mimi kusafiri.
Haya, safari njema.
Haya. Sasa wewe usibaki upumzike.
Ah, hapana mwanangu, nakusindikiza na mimi kifo cha wengi harusi. Karibu.
Asante sana mama.
Karibu sana mwanangu.
Sasa kumebadilika.
Si unajua tena mambo ya diktari mwanangu. Yaani sasa hivi kila kitu digital.
Ni kweli mama, naona kweli kidigitali.
Sasa nisubiri dakika moja.
Hey. Mimi naitwa Eric, ni mtoto wa mwisho humu ndani. Sijui mwenzangu unaitwa nani na unatokea wapi?
Naongea na wewe.
Umechoka eh?
Ah, sio sana. Mbona umechelewa?
Ai, na Elki. Yaani hapa na hapa tu nimechelewa. Wewe si ukoje? Mambo yako kitoto kitoto.
Nilikuwa nakutania bwana mama, sio nimekumisi sana.
Haya.
Ah, naona humu ndani tuna ugeni.
Umeanza.
Sijui anaitwa nani na ametokea wapi.
Mbona una haraka hivyo jamani? Wewe si upo, si usubiri uoge, upumzike, utajua tu huyu yupo tu. Haondoki leo wala kesho.
Haya mama, tuachane na hayo. Vipi kaka? Tu ameenda Arusha au ameenda kwenye au ameenda kazini?
Kakako amesafiri. Ameenda kwa Arusha.
Ah, mama. Yaani nilimkumbuka kaka vibaya sana. Ina maana ameshindwa hata kunisubiri.
Anakusubiri vipi? Haya, kuna wewe, kuna kazi. Sasa kaona achague hilo moja la muhimu.
Ah. Ah, haya sio mbaya. Ah, basi mimi ngoja niende nikabafu kidogo.
Ah, okay.
Je, weka mzigo.
Wewe unaenda wapi muda huu?
Maji.
What? Je, unaongea? Unaongea je? Mama! Mama! Kweli Mungu mkubwa.
Nini Elki? Mbona unapiga kelele usiku?
Jeni mama, mama Jeni.
Jeni kafanya nini?
Jeni anaongea.
Elki mwanangu, tangu lini Jeni aliongea? Tumeishi naye huko muda mrefu, hakuwahi kusema. Leo unaniambia Jeni anaongea.
Haki ya Mungu mama, nakuambia Jeni anaongea. Haya wewe Jeni, jikoni ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mama, nilikuwa naenda kuchukua maji. Mama, nilikuwa siendi kokote mimi.
Alhamdulillah. Jeni anaongea.
Mama, naombeni mnisamehe, mimi sijui chochote. Naombeni msinizuru jamani. Nisamehe mama.
Haujanikosea kitu chochote. Sawa mama.
Mama, nyinyi akina nani? Na hapa nimefika fikaje? Na kwa nini mnaniita Jeni? Mimi siitwi Jeni, mimi naitwa Vanila.
Sawa Vanila. Kwa leo nenda kapumzike. Kesho nitakujibu maswali yote. Sawa? Nenda kapumzike. Nenda. Unajua siamini.
Ndio hivyo. Anaongea. Haya, mama.
Je, nia na dhumuni la kuwa hapa muda huu Ni kutaka kujua historia yako ya maisha yako, maana hali yako inatuacha njia panda, tuelewe.
Mama, mimi siitwi Jeni kama unavyofikiria. Naitwa Vanila Magulati. Mama yangu alifariki, aliniacha nikiwa mdogo sana.
Pole sana mwanangu.
Nililelewa na baba yangu mpaka alipoamua kuoa. Tuliishi vizuri sana na mamangu mdogo mpaka alipoamua kunikimbia.
Kukukimbia unamaanisha nini?
Mamangu aliaga dunia alipobeba ujauzito. Hata hivyo baba hakuchukua muda, alifariki kwa presha. Alifariki baba yangu. Tokea hapo nilianza kuishi maisha ya kutangatanga. Sikuwa na pa kushika, sikuwa na pa kula mamangu. Niliteseka sana, niliteseka mimi.
Pole sana, pole mwanangu. Sasa ni kitu gani kilikupelekea wewe uwe hali ile? Yaani kitu gani kilisababisha?
Hapana mama, sikumbuki.
Ukumbuki?
Mpenzi wangu, najua unanipenda kutoka moyoni. Ingelikuwa ni pesa, mimi sio type yako kabisa. Ukiangalia ya maisha nayoishi na umaskini nilionao, ungekuwa ushatafuta hadhi yako.
Hebu acha bwana kuongea maneno ya hivyo, unajua mimi sipendi. Alafu mimi ninavyojua mapenzi sio pesa. Alafu mimi kwako sijafuata pesa, nimefuata mapenzi ya dhati.
Sawa, nashukuru kwa maneno yako, lakini inaonekana kama vile mama yako hajapenda kabisa mahusiano yetu.
Hebu kuhusu mama, hebu niachie mimi, kwa sababu najua hakuna mtu wa kunilazimisha nimpende mtu ambaye anamtaka yeye. Mimi nimeshakupenda wewe na ndo mpenzi wangu. Jiamini.
Sawa, mimi nimekusikia mpenzi wangu, basi acha nikajiandae niende kazini, si unajua.
Ah, poa, lakini leo utakula nini?
Leo nipikie ugali samaki, ila jana uliwesha sana chakula saa 6. Leo fanya kwenye saa 7:30, saa 8 itakuwa poa sana.
Poa, haina shida, tafanya hivyo.
Poa. Tatizo bibie, serikali yetu hii bado haijajipanga kabisa katika kutoa mikopo hususan kwa wafanyakazi ndogo ndogo kama sisi. Na ukizingatia kazi zenyewe unakuta sio rasmi. Hapo ndio inakuwa changamoto.
Amlani bwana, serikali haitoi mkopo kwa mtu mmoja. Cha kufanya sasa ni kuunda vikundi vya watu 10 na kuendelea. Hapo ndo utakapopata sifa ya kupewa mkopo wa Amlani.
Sasa shida inakuja kuwapata hao watu 10 ambao ili muwe na wazo hili la kwenda kuchukua mkopo, ndio shida. Yaani wengine ukimwambia swala la mkopo hata kupigana mnapigana.
Hamna Amlani. Unaangalia mtu ambaye anayohitaji. Hata mkifika watano tu, ili mradi mfike kikundi, mnapata mkopo.
Haswa?
Ha? Na kwa urahisi zaidi hata
Habari zenu? Safi.
Safi mambo.
Naona Mrs. Nani umeshafika. Njoo kae hapa. Njoo kae karibu na mwenzio. Haya.
Ah, mama watoto, naona leo umefika muda mwafaka kabisa. Nashukuru sana mpenzi wangu eh.
Amlani. Muda mjaoana tu.
Ndo nipo kwenye huo utaratibu na muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri.
Sawa, fanya fanya muoane manake mmekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako na nitafanya haraka sana kulikamilisha hilo.
Hapo katika hao watu watano hata mimi niweke.
Na wewe uko serious na hili swala?
Niko serious.
Ah, nisije nikajikuta niko peke yangu ndugu yangu.
Na shida na hela sana. Sana. Hali ni mbaya sana yani.
Ah, tutazoea, tutafanyaje?
Ndo maisha yetu.
Asante. Leo umeshona vizuri hatari, hujaijua.
Kiko poa.
Iko poa sana.
Yaani hapo unaburuza, ila kaka mkubwa, tafadhali shehe, sijui utanivumilia nipate kidogo walau chochote. Maana naweza nikashona na njaa ukashangaa nimezima hapo.
Haina shida, haina shida.
Maana kufanya kazi na njaa shehe, unaweza ukashangaa nikaanguka hapo mkaanza kujiuliza huyu tena mlani vipi?
Ah. Eh.
Rafiki yangu Vanila. Wow, karibu.
Asante.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu rafiki yangu.
Asante Sofia.
Umenisusa mwenzio.
Yaani nina matatizo mwenzio.
Matatizo?
Ndiyo, kuna muuaji ananifuatilia.
Muuaji?
Ndiyo, aliyehusika kwenye kifo cha kumuua Amrani ananitafuta na mimi aniue.
Lengo lake kubwa ni nini?
Sasa sijajua ni kwa sababu tu nilimshuhudia akimuua Amrani au tu na mimi nilikuwa kwenye listi ya kuuawa, hapo ndo mimi sijajua.
Haya, wewe ulijuaje kama unafuatiliwa?
Ameshakuja nyumbani mara hizo mara mbili hanipati, na mara ya tatu amekuja nikiwa kwa mbali nikamuona, yeye hakuniona, nikamkimbia mpaka hivi sasa unaniona nimefika hapa kwako rafiki yangu.
Haya, ulishaenda kutoa taarifa kituo cha polisi?
Kwa kweli sijaenda, na hiyo yote naogopa nikiwa natembea tembea huko njiani anaweza akaniona akaniua, kwa sababu yani yule mtu ana taarifa zangu zote, kila ninapokanyaga anapata taarifa zangu, na hata hapa nilipo unavyoniona sina amani. Anaweza akapata taarifa zangu kama niko hapa hivyo, nitahitaji unifiche, yani nisiwe natembea tembea.
Hiyo ni hatari kubwa, tena hatari kubwa mno. Yaani mpaka nakuonea imani rafiki yangu. Siwezi kukutupa hata siku hiyo, hata siku moja. Karibu sana.
Asante.
Karibu kwangu na ujisikie huru kabisa yani. Lakini kabla ya hayo, Tafanya kitu kimoja. Hizi taarifa tukazitoe kituo cha polisi ili wajue jinsi gani ya kutusaidia, sio kukaa kimya hivi hivi.
Sawa, nitashukuru rafiki yangu.
Karibu sana.
Haya, asante.
Usijali.
Haya.
Hali vipi bosi?
Safi, mbona umechelewa sana?
Nilipata ajali hapa maeneo ya Salimini. Kuna mtoto alikuwa akakatisha ghafla barabarani, nikawa nimempusha na pikipiki, lakini bahati nzuri hakuumia.
Okay, vipi kuhusu yule shuhuda?
Kiukweli bado naendelea kupeleleza, naendelea kufuatilia, maana pale alipokuwa akiishi kwa sasa kashahama. Naendelea kupeleleza makazi yake mapya anapoishi bosi wangu.
Aisee, jitahidi sana. Si unajua malengo haikuwa kumuua yule fundi vyake. Tulilenga kumuua Mr. Kapulilo. Hakikisha yule dada shuhuda anakamatwa na uwawa, ili tuweze kufuta ushahidi kabisa
Sawa bosi. Sawa sawa, mimi nakuhakikishia bosi wangu, wala sitokuangusha. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi swala lako nilifanikishe na nitalimaliza bosi wangu, wala usio na tatizo.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi sawa, wewe nikupe kiasi kidogo cha pesa, jitahidi kamata, ua, tufute ushahidi kabisa.
Wala hakuna shida bosi wangu.
Vanila, we vipi?
Ananifuatilia yule muuaji wa Amlani.
Anakufuatilia? Wewe umejuaje kama anakufuatilia?
Wakati nilikuwa sokoni nikamuona, kumbe yeye alikuwa ameshaniona muda mrefu. Nimenunua mboga, wakati natoka akaanza kunifuatilia nyuma nyuma.
Kwa hiyo amejua kama unakaa hapa?
Hapana, wakati nakuja niliingia pale kwa Mama Monica ili nimchanganye sipafahamu hapa.
Angalia asije akambainisha Mama Monica akamleta hapa.
Rafiki yangu na mtihani mzito sana.
Ila mimi nakushauri rafiki yangu, ukiona amezidi kukufuatilia, mimi nakushauri uende kijijini kwa bibi, kule ndo sehemu salama.
Sawa rafiki yangu, nitaufanyia kazi.
Vanila vipi? Yaani Abdalla hataki hata kumhudumia mtoto wangu, ila namuomba Mwenyezi Mungu anikuzie mtoto wangu na hatapata shida yoyote ile.
Asa Abdalla, kwa nini hataki kumhudumia mtoto? Au wakati anaanzisha mahusiano na wewe hakujua kwamba ipo siku mtaanzisha familia yenu? Au yeye lengo lake lilikuwa akutumie tu, mwisho wa siku akuache?
Shoga we, Hayo unayojua wewe na si yeye. Yaani kifupi wanaume sasa hivi anataka kutumie tu na si vinginevyo. Sasa mimi najiuliza, sijui anaogopa majukumu au lengo lao sijui nini. Yaani wanga najiuliza ghafla hata sipatagi jibu jibu.
Sasa Abdalla naye katoto kamoja kamoja jamani kanamtoa jasho. Wangekuwa wawili au watatu wangefika wapi?
Ndo hapo shoga yangu. Na hisi angehama na mkoa.
Jamani wanaume hao.
Lakini shoga yangu, toka tunatembea kuna mtu anatufuatilia. Sasa huyo mtu sijui ni nani na ana lengo gani. Tukikatisha naye anakatisha, tukisimama naye anasimama. Hivi tumesimama basi naye amesimama.
Nani?
Pale mtu mwenyewe yule. Umemuona?
Twende yule ndo muuaji, twende.
Vipi? He? Mbona mabegi unataka kuniambia una safari?
Rafiki yangu, si unajua hapa tena sio sehemu salama ya mimi kuishi. Hivyo acha tu niende kijijini kwa bibi nikatafute utulivu kwanza.
Ni kweli rafiki yangu, ila hata mimi sidhani kama nitakuwa na amani hapa nyumbani kwangu.
Usijali Sofia, Mungu yupo atatusaidia tu. Hivyo wewe kuwa na amani.
Haya, mimi nikutakia safari njema huko uendako. Nitamani nikushindikize, lakini si unajua na wageni wanakuja huko, tunaweza tukapishana.
Acha mimi nipite njia za uchocho uchocho ili kumkwepa huyu mtu, maana si unajua tena.
Haya, ila kuwa mwangalifu tu huko uendako, tutawasiliana.
Haya. Haya, poa. Haya, baki salama. Poa.
Pole. Pole sana. Sasa yule muuaji, kwa nini alimuua mpenzi wako? Kwa nini? Kuna sababu gani hasa?
Mama, sijui mamangu alikuwa na maana gani? Dhumuni lake lilikuwa ni nini? Sijui mama yangu.
Nyamaza, nyamaza mama. Sawa, usilie. Nisikilize. Mimi ni mama eh? Naitwa Bisigula na watoto wawili wa kiume. Wa kwanza yuko Arusha, lakini kama baada ya mwezi mmoja hivi na nusu atarudi, utamuona hapa na ndiye aliyokuokoa. Sawa? Wa pili ni huyu hapa. Kwa sasa mimi nahesabu na watoto watatu na wewe ndo dada yao. Kwa hiyo usihofu, mimi nitakulea, mimi ndo mama yako kuanzia leo. Ondoa shaka. Sawa? Kwa sababu Mimi pia ni mzazi na uchungu kama alivyokuwa na uchungu mama yako. Usijali, umesikia mwanangu? Utaishi hapa na mimi na kaka zako, kuwa na amani, sawa? Nyamaza, usilie.
Nashukuru mama. Shukuru sana mama yangu.
Kwanza pole sana Vanillah kwa mkasa ambao umekutana nao.
Asante.
Alafu pia naweza nikasema kwamba haujachelewa bado, kwa sababu kama mama alivyozungumza kwamba wewe sasa hivi ni dada yetu, alafu pia karibu kwenye familia yetu. Kwa hiyo ningependa kukuambia kwamba moyo wako uwe na amani, na fungua moyo wako ili uwe huru. Unajua pengine Amlani haikuwa fungu lako, eh? Ndio maana ametokea hayo yote. Ushaona? Fungu lako Mungu atakuletea wakati utakapofika. Muda wako utakapofika, basi utapata chaguo lako na hautoishi maisha ya kuumia tena. Unajua muda mwingine lazima uruhusu maumivu. Lazima kuna vitu vitokee, matatizo yatokee ili mambo fulani ya kimaisha yaendelee. Kwa kuwa na amani, fungua nafsi yako, kunjua moyo wako ili uwe huru. Alafu isitoshe kama mama ameshakwambia sasa hivi anahesabu na watoto watatu, na sisi hatutokutenga, tutasimama na wewe kama dada yetu. Labda nikutoe shaka katika hilo. Kwa hiyo nisingependa kuona ukiendelea kulia ikiwa moja ya watu wako tuko pamoja na wewe. Kuwa na amani.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa. Sasa haina haja ya
Mama, nashukuru sana.
Usilie, usilie mwanangu. Usilie tena. Nyamaza mwanangu, sawa?
Ah, mama.
Usiwe na wasiwasi hapo umefika, eh?
Vanillah. Samahani.
Unajua mpaka sasa hivi kichwa changu bado kina mawazo sana. Nawaza yule muuaji alikuwa na dhamira gani na wewe. Halafu bado kichwa kinaniuma, nawaza na kuwazua kwamba unavyosema uelewi kitu chochote ambacho kilikuwa kikutokea.
Kaka Erick, sielewi alikuwa na dhamira gani.
No. Usiniite kaka. Wewe niite Erick tu inatosha, sio mpaka uniite kaka.
Kwa nini?
Okay, sawa. Tuachane nayo hayo. Ila ningependa kuambia kwamba kwa sasa hivi wewe kuwa na furaha, kuwa na amani, andika umeanza safari mpya ya maisha yako. Wewe mwenyewe si unaona mgenge huu. Muda mwingine japokuwa unashindwa kujiachia mama, eh? Inabidi ujiachie, ujishantue, eh? Sio na mbangalo. Mimi sasa kuna swala ambalo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Oh, Vanillah, wewe ni mwanamke mzuri sana. Uzuri wako umeakisi hadi kilichokuwa moyoni mwako. Vanillah, kuna mtu nampenda sana, namwaza sana, ananiumiza moyo wangu, ananitesa nafsi yangu, ila sijapata tu nafasi ya kumweleza hisia zangu, kumwambia kile kilichokuwa moyoni mwangu.
Kaka Erick.
No, usiniite kaka.
Erick, kuna mwanamke anakuumiza.
Mwanamke unampenda, huyo mwanamke ni nani labda? Na kwa nini usimwambie? Ingekuwa ni vizuri ungemwambia ili ajue, kuliko unapokuwa unamuona tu hivi. Inaweza ikawa yeye mwenyewe.
Vanillah, nakupenda sana. I love you so much. I hope nitakuwa sijafanya ubaya kuzielezea hisia zangu. Nakuhitaji. Nahitaji uwe wangu. Nahitaji kurejesha furaha yako.
Eric, unajua nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu Amrani, na inanichukua muda sana mimi kuweza kumsahau, na kifo chake bado kinajirudia rudia kichwani mwangu. Hivyo kwa sasa hivi sidhani kama itakuwa rahisi mimi kuingia katika dimbwi la mapenzi.
Vanillah, haina haja ya kuzungumzia hayo mambo kwa sababu umeshaanza ukurasa mpya wa mahusiano, ukurasa mpya wa maisha yako. Uone ya nini ukumbuke mambo ambayo yatakutesa moyo wako? Na ndio maana nahitaji kuwa na wewe karibu kwa sababu ya kukupa faraja na kukupa amani moyoni mwako.
Unafikiri mama akijua itakuwaje?
Forget about mother. Yaani mama hana shida yoyote. Bi mkubwa wetu mwenyewe unaona zungu. Ana noma. Wewe jiachie tu. Unamuogopa mama? Wewe kuwa na amani. Wewe nipe nafasi, alafu utajutia maamuzi yako ya wewe kuwa na mimi. Nahitaji kurejesha furaha yako na amani ya moyo wako. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa maneno yako yote ulioniambia, na naomba unipe muda niyafanyie kazi.
Basi fanya niweke simu yangu chaji.
Surprise! Wow! Kwani mmeamua kunifanyia hivi? Ha? Hii ni kwa ajili yangu.
Tumeamua tuandae chakula cha pamoja na wewe.
Na mimi pia na surprise yangu.
Surprise yako?
Ndio.
Tunaisubiri.
Geuke. Na mfumbe macho yenu, msigeuke mpaka niwaambie.
Okay. Sawa.
Haya. Msigeuke. Surprise!
Ha! Kaka, Eriki. Brother. Eh? Siamini. Mama kweli surprise yako kubwa. Da. Na safari. Nashukuru Mungu. Sawa. Hapa naona familia sasa imekamilika.
Ndio mwanangu.
Sasa hapa naona haina haja ya kuchelewesha muda, tujipatie zetu chakula cha pamoja.
Sawa.
Tupige vitu eh?
Ngoja kwanza. Wageni ndio wamefika. Mnaoga kwanza au tuna
Jeni anaongea?
Ndio. Wewe kijeni bwana huyu Vanillah.
Tule kwa sababu nilikuwa nimemisi sana chakula chake.
Tupate basi tuendelee.
Kwanza siamini. Anaongea sasa hivi.
Nafikiri mama ungeanza.
Nianze. Asante. Wow. Kia.
Kazi ya Vanillah.
Mkono wa jeni una uchawi wa ajabu.
Sawa,
Tushazoea.
Haya yanaitwa masapta sapta.
Wow. Asante. Labda niwatambulishe Vanillah. Huyu hapo anaitwa Victor. Ndiye kijana wangu wa kwanza. Yaani mtoto wangu wa kwanza. Ndio alikusaidia katika yale matatizo uliyokuwa nayo. Na huyu hapo ni mdogo wake.
Mama, mimi nashukuru. Pia naomba nimshukuru Victor. Victor, mimi nashukuru sana kwa ulivyonisaidia, ulivyonitoa huko mapolini, ukanileta hapa. Na pia nakuombea kwa Mungu akupe moyo huo huo. Kama uliweza kunisaidia mimi, basi na wengine wasaidie hivyo hivyo. Mungu akubariki sana.
Jeni, yaani miezi miwili tu hii umebadilika kiasi hiki. Umekuwa kama Malkia Esther wakati wa Nabii Suleimani.
Hapana. Huyu haitwi Jeni. Huyu anaitwa Vanillah.
Kwangu mimi ataendelea kuitwa Jeni kwa sababu yale ni makazi ya zamani huko. Haya ni makazi mapya. Hapa ataendelea kuitwa Jeni tu.
Sawa.
Kula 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 kula.
Basi huyu kwa kula anahimizwa. Anakula huyo. Acha masiara.
Unapozungumzia masuala ya kula hapo, unanikumbusha kuna ndugu yangu nilisoma naye chuo. Anaitwa Bwana Shmaida. Anakula huyo.
Mwanangu kwa kula. Kwa huyu wala usiumize kichwa.
Vanillah. Mambo vipi?
Safi, za uchovu.
Sio sana. Unajua sisi wafanyakazi wa makampuni ya kibiashara safari kila siku, kwa tumeshazoea.
Karibu tukae.
Vanillah, unaonekana wewe ni mtaalamu mzuri sana kutengeneza kucha.
Victor, sio kucha tu. Natengeneza nywele, hata masaji pia.
Hilo swala la massage, nani aliyekufundisha wewe ukawa mtaalamu kiasi hiki?
Victor, kwa maswali. Tulifundishwa na mwalimu wetu wa shule ya msingi. Alikuwa anatufundisha somo la stadi za kazi. Alitufundisha kwa umakini sana, japokuwa tulichukua muda kuelewa. Lakini namshukuru Mungu, ilipofikia kipindi kila mwanafunzi alielewa vizuri kabisa.
Kwa nataka kuniambia mtu akitaka kufanyiwa massage faster. Okay, poa. Siku nikihitaji kufanyiwa massage nitakwambia.
Siku ukihitaji kufanyiwa massage lini? Hata leo yani ukitaka kufanyiwa massage.
Inakuwaje bro? Niambie bwana mdogo.
Safi tu za mchana.
Fresh. Nimeamka muda mrefu, nikarudi tena, nikaingia ndani tena. Sijamwona bi mkubwa. Atakuwa kurudi kulala tena.
Sasa unamjua mama yako bwana, anapenda sana kulala. Muda wote analala. Hasa akizingatia sisi vidume vyake tupo. Anajua tu tutapika na muda wote atakula.
Mzee wa mamangu Akiamka namwambia.
Vanila. Mwambie. Ila ukweli ndio huu tuliozungumza. Sasa kwa nini tusiseme? Na sasa hivi hata mbavu hazimuumi tena. Sasa kwa nini mtu asijiachie? Eh?
Nimewasikia mnanijadili.
Hamna mama, hamna mtu anayekujadili.
Na mbona mnakonyezana? Wewe Elki, unanifanya mimi kama bibi yako eti?
Hamna mama. Nilikuwa nasemeshana na blaza hapa.
Haya. Chakula kiko tayari jamani, maana njaa imenisokota.
Mama, chakula tayari kipo mezani. Wewe nenda tu kale.
Sawa, mwenye macho ya mbili tazama. Kaeni hapo kuna majibu yenu. Nitawafungulia saluni mwaka huu.
Wewe unaona naye sehemu zote za kupakia rangi kucha mpaka sebleni hapo.
Sasa jamani, kwani mimi nilivyopakia hapa rangi kuna ubaya gani?
Ah, acha shobo. Hizo shobo ndo mkae hapa muongee masuala ya kufanyana makeup, sijui scrub. Makeup hapa saluni. Siaende baba shop huko. Acha shobo dungo. Mama uko faster.
Una matatizo mtoto.
Kwa hiyo mkiwa mnakula watu ndo mnakaa kimya.
Unataka tupige kelele? Victor mwanangu, mbona wewe huli? Tangu tumeanza kula wewe umezubaa tu. Unazubaa nini? Kula baba.
Nakula mama, wasiwasi wako.
Lakini nakuona ujue. Kuna nini? Maana muda wote tumekaa ndani huku niambie chochote. Umeona sasa nataka nitoke ndio unakuja oh mama, oh mama, kitu gani? Hebu niambie.
Ah. Sasa mama, mbona nikiwa sipo huwaga unaniambia umenimisi? Unapiga simu kwenu unasumbua, nimekumisi mwanangu, nimekumisi. Alafu nikiwepo kama hivi hutaki kukaa na mimi, unakuwa uko bize.
Ndio nini sasa mama?
Yaani wewe uishi kulalamika. Haya, niambie, una shida gani?
Sio nalalamika, huo upendeleo. Bwana mama. Mimi bwana nafikiri hata kama nilikuwa sijakwambia, sasa hizi ndo nakwambia kwamba nimeandaa party. Nimewalika watu jioni, kuna swala ambalo tunataka tuliweke wazi kati yangu mimi na Bi Vanillah. Kwa hiyo furaha yangu ili ikamilike ni lazima wewe uwepo na kaka Victor naye awepo.
Mwanangu, unajua nikupeleka shule kusoma na kutoa ujinga. Badala ya kutoa ujinga wewe umeenda kuuzoa ujinga. Fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atalifumbua. Kila siku nakwambia kuhusu hiyo binti kwa mafumbo. Naona hata unielewi. Kwa nini lakini? Huko shuleni wewe unaenda kufanya nini?
Lakini mama, mimi sioni sababu ya wewe kukaa kuongea hivyo. Kama shule, mimi sipo shule ya msingi wala sekondari. Wapo mbona wanachuo wanawake zao na wanatoka makwao wanakuja chuoni wanasoma mama. Shida nini mama?
Hata hivyo umechelewa. Mimi leo nakwenda kwenye party. Sawa? Nakwenda zangu kwenye party na kadi mwezi mzima iko ndani. Na unalielewa hilo. Kwa hiyo party nilikuwa na ratiba nayo. Lakini hii shughuli yako sijui nini sijui nini sikuwa na ratiba nayo. Mimi nina shughuli zangu nyingi za kufanya. Ilitakiwa unipe taarifa mapema. Kwa hiyo sitokuwepo.
Sawa mama, hiyo sio tatizo bwana, mimi nitafanya tu. Mimi naona kama
Wewe mtoto.
Wageni waalikwa, habarini za jioni. Nzuri. Natumaini kila mmoja wetu aliyeko hapa ana furaha siku ya leo ambapo tunaenda kuona maajabu ya Bwana Erick anaenda kumvalisha pete Bi Vanillah. Natumaini kila mmoja wetu ataenjoy na atafurahia. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Bwana Erick, karibu sana.
Asante. Nirudie tena kusema habari za jioni. Kwa jina langu naitwa Erick Mtatuu. Wengi wenu walikuwa wafahamu kama huyu ni kakaangu. Anaitwa Victor Mtatuu. Kakaangu, najua moyoni mwako ufurahii tendo ambalo unalifanya leo. Na najua unaumiaje moyoni mwako kwa jinsi ulivyokuwa ukimpenda Vanillah. Kaka, nakupenda sana kakaangu. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Victor, unajua tumezaliwa wawili tu. Unatambua kuwa nakupenda mimi mdogo wako. Na furaha yangu ni kukuona wewe ukiwa na amani. Victor, nafikiri unajiuliza moyoni mwako nani ambaye ameniambia. Lakini siku moja nilibahatika kukaa na mama, akaniambia kwamba ulikuwa una mahusiano na Vanillah na ulikuwa unampenda.
Kumbe nilikuwa na mahusiano na Victor. Da, ama kweli nimejichanganya. Tafadhali Victor mpenzi wangu, naomba unisamehe, kwani halikuwa kusudio langu mimi kufanya hivyo, na wala nilikuwa sijui nini nafanya.
Hivyo najua unaumia kiasi gani moyoni mwako, lakini kaka, amani yako inaenda kurejea. Victor, I love you. I love you so much.
Ila Vanillah, I love you more. Kaka, sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Sipendi kukuona ukiwa unaumia kakaangu. Sipendi kukuona ukiwa unateseka. Furaha yangu ni kuona wewe ukiwa na amani. Kakaangu, nakupenda. Okay. Sogea. Sogea. Vanillah. Sogea. Sogea. Kakaangu Victor, nakupenda sana. Furaha yako inaenda kurejea. Vanillah, penda sana Victor kwa sababu na mapenzi ya dhati na wewe. Na mimi furaha yangu ni kumuona kakaangu akiwa na furaha. Pende Victor. Shika tutalia. Nakuomba shika. Vanillah, naomba umpe mkono kaka. Mpe mkono.